ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa, kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Takwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa Kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa Kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie.
Watu wa Mtende mpo? Sasa tunachosema kwamba jamani, kazi yetu iliyoko mbele yetu, twende tukawaamshe na wenzetu. Wako wenzetu, tunasema Unguja au Zanzibar tuna watu makundi matatu. Tuna watu wanaofahamu na wanaojua kama wanafahamu, ndio nyinyi. Yaani nyie mnaijua uchungu wa nchi na mnafahamu uchungu wa nchi. Kuna wenzetu wengine wao wanajua lakini hawajui kama wanajua, mpaka uwashtue, mwambie bwana we kumeharibika huku. Ala, kumbe haya ni maharibiko. Ndio atashtuka, ataamka, mtakwenda pamoja. Hao wako bado kidogo wengi na wamefunikwa bahati mbaya shuka la kijani, maana lingekuwa jeupe ungeona, au vipi? Lakini wamefunikwa shuka la kijani, wakitaka kufunua macho huwekwa na manjano. Ajua manjano ukiitia na kijani huwa nyeusi. Hamjui siri hiyo ya rangi nyinyi? Manjano ukiichanganya na nyeusi huwa vipi? Nyeusi. Sasa hawa twende tukawaamshe, kazi yetu si rahisi. Wengi alhamdulillah wameshtuka. Wameishtuka kwa sababu baada ya kujigonga, maana leo wanaitazama nchi, kila unapopatazama Anajitizama, wa Makunduchi hayupo, wa Bwejuu hayumo, wa Mbuyuni hayumo. Hasa wameshtuka, watu wameona na hali ya maisha ilivyokuwa mbaya, kwa sababu Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Sasa zile alama zile leo tukija tutasema huko mbele, tuone jinsi alama zile za Zanzibar zinavyoondoka moja moja. Mengine anatolewa meno ya mbele bwana, mengine anatolewa magego. Sasa tutakuwa kibogoyo, hatuna meno ya mbele wala hatuwezi kutafuna. Wakati wa ndio maana tunasema jamani, tuinusuru nchi yetu, tuinusuru Zanzibar. Yanapotea maadili, inapotea imani yetu, inapotea hali zetu. Tumefikishwa pahala leo vikosi viliundwa kuwafundisha uzalendo vijana wetu, waipende nchi yao. Na mtu kuipenda nchi yake ni pamoja na kuwa tayari kuilinda. Sasa leo wamechukuliwa vijana wa Kizanzibari waungwana, wanakwenda wanajazwa chuki kuja kumpiga Makame, ampige Jecha, ampige. Msiba mkubwa. Haya ndio tunayosema, nchi hii si ya kuwa masikini, nchi hii si ya kuwa masikini. Kwa hivyo mimi niwaombe jamani, kazi hiyo tutakwenda kuifanya. Wale waliokuwa wamelala tukawaamshe, tuwaondolee shuka ya kijani, waambie japo utakuja kuvaa baadaye kama umeipenda, lakini kwanza angalau amka uende tukasafishe, halafu tena utarudi. Lakini mwaka huu tunachokutaka angalau funua macho. Tunachotaka angalau afanye nini? Afunue macho aone. Tukiikosa nchi hii mwaka huu, Mungu atupishie mbali. Mnayaona nyie wenyewe. Tuliambiwa nyoka yuko Pete, tukasema na aje. Kaingia Jozani na aje. Yuko Muyuni na aje. Yuko Kibuteni, mpaka kaingia Makunduchi. Sasa tumtoe Makunduchi. La pili, ndugu zangu, nimalizie. La pili ambalo hili lazima sote tuliseme kwa kauli moja. Sisi tunajitayarisha kwa uchaguzi. Tunajitayarisha kwa nini? Kwa uchaguzi. Lakini wenzetu wao wanajitayarisha kwa wizi. Hata ukisikia lugha zao kwamba sisi tunasubiri kwenye kutangaza. Bwana, watu umewakolea wizi. Umewakolea kweli kweli. Hawazungumzi kura tena. Wanazungumza tatangazwa mimi. Hata wakipata hawatangazwi. Nakwambia nani? Tutakuja kuona kama tupate tusitangazwe. Tutakuja kuona. Mungu atuweke roho na uzima, au sivyo? Tuko kwenye nchi yetu,